Hiyo vyama vyetu saizi vinakwenda kidijitali zaidi. Na katika hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu kwamba mfumo huu wa usimamizi wa vyama vya ushirika umeunganishwa na mizani ya kidijitali ambazo ziko maalum kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kule wanakolima, wanakopima mazao yao ili wasiweze kuibiwa, kwa maana kwamba waweze kutumia vipimo ambavyo viko sahihi. Kwa hiyo tunakwenda kidijitali zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vyetu vya ushirika vimeendelea kuwasaidia Watanzania hasa wale wa kwenye kilimo na huduma zote za pembejeo ambazo zinatolewa kwa wakulima hasa kwenye yale mazao ya kimkakati, tukisema pamba, korosho, tumbaku, kahawa, mkonge na mengine kama hayo, inapitia kwenye vyama vya ushirika. Na kwa mwaka huu takriban bilioni 759 mwaka ulioisha 2025/26, bilioni 759 zilitumika kuhakikisha kwamba wakulima wa nchi hii wanapata pembejeo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutoa huduma hiyo, Watanzania ambao ni wakulima waliweza kupata fedha ambazo zimepita kwenye mfumo wa ushirika trilioni 4.2 kuishia 25/26 kwa maana ya Julai mwaka huu. Hizi ni fedha ambazo zimekwenda kwa wakulima kutokana na tija waliopata kwenye mazao haya ambayo walilima. Mheshimiwa mgeni rasmi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye vyama vyetu vya akiba na mikopo SACCOS, kwa sasa mikopo yote iliyotolewa ni trilioni 1.5 kwa Watanzania, na hii ni tunakuwa ndani ya tano bora ya taasisi zote ambazo zinatoa huduma ya kifedha. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wa vyama hivi katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata mitaji na hasa wale ambao hawana uwezo wa kwenda kuchukua mitaji kwenye taasisi rasmi kama mabenki kutokana na kukosa vigezo, lakini vyama vya akiba na mikopo SACCOS zinawahudumia vizuri sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna Watanzania 155,000 ambao wameajiriwa moja kwa moja kupitia vyama vyetu vya ushirika. Hii inaonyesha kwamba tukiimarisha vyama vya ushirika tunaweza tukapanua wigo mkubwa zaidi wa ajira nchi hii kutokana na vyama vyetu vya ushirika. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, bado tunayo changamoto kwenye ushirika ambayo ni ya uadilifu na uaminifu kwa baadhi ya wana viongozi au wanachama au wadau kwenye sekta ya ushirika. Kutokana na hili tunaendelea kufanya kazi kwa pamoja, Tume ya Maendeleo ya Ushirika, COASCO ambao ni wakaguzi wa vyama vya ushirika pamoja na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kuhakikisha kwamba tunaondoa hili tatizo. Na moja ya kazi kubwa ambayo tunaifanya na imezinduliwa na waziri wetu wa kilimo ni kampeni ambayo inaitwa Linda Ushirika, Chagua Uadilifu. Labda niseme wanaushirika wanaweza kuwa wamesikia. Linda Ushirika, Linda Ushirika. Lengo ya kampeni hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kuhakikisha kwamba tunaongeza uwajibikaji, tunaongeza usimamizi kwenye vyama vya ushirika. Na kampeni hii inagusa kwanza kabisa mwanachama wa chama cha ushirika, kwa kuwa huyu ndiye msimamizi wa kwanza wa ushirika, kwa sababu yeye ndiye ambaye anaona shughuli zote za kila siku. Lakini kampeni hii inagusa watumishi wote ambao wanafanya kazi na vyama vya ushirika, wakiwemo maafisa ushirika. Kampeni hii inagusa mamlaka zile zinazotoa haki, wakiwemo TAKUKURU, mahakama pamoja na jeshi la polisi, ambao hawa wanatusaidia pale ambapo kuna wachache wanaokwenda kinyume na taratibu za ushirika. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ni machache ambayo tunafanya kwenye ushirika, lakini niseme katika siku ya leo pamoja na taarifa hii, sisi kama wanaushirika tumeona, na wewe utakuwa umekuwa shahidi mzuri sana, tumekuwa na changamoto ya usimamizi wa mali za ushirika nchini, na kuna wakati ambao mali za ushirika zilitapakanywa sana, watu walijiuzia, walichukua. Tumekuja na mfumo rasmi wa kutambua kila mali ya ushirika ilipo, inafanya nini na inawezaje kutumika katika kuongeza thamani. Kwa hiyo katika shughuli ya leo pia tutakuomba pale utakapokuwa, kama utakuwa umeridhia, utuzindulie taarifa ya mali za ushirika ambayo itatusaidia sisi kama tume kuendelea kusimamia vyama hivi vya ushirika na hasa kuhakikisha kwamba mali zake zinazalisha na zinaleta tija kwa wanaushirika na Watanzania kwa ujumla. Hilo ni moja. Lakini la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kutokana na kukua kwa ushirika hizi siku za karibuni, Tumeona sasa lazima twende kwenye huduma, kuongeza huduma kwa wanaushirika. Sasa ukienda kwenye mazao kama tumbaku, kumekuwa na changamoto ya wale wakulima wanapata wanapolima wanajikuta kwamba labda imetokea mvua ya mawe, imetokea ukame, wanakosa kupata chochote baada ya kilimo. Kwa hiyo tumekuja pia na bima ya ushirika ambayo lengo lake ni kuhakikisha kwamba mkulima anapotoka kwenda kulima anakuwa na uhakika kwamba hata ikitokea nini bado ile ajira yake itamnufaisha huyo mkulima. Kwa hiyo pia leo Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utaridhia, pia utatuzindulia pia bima ya ushirika ambayo tumefanya majaribio kwa mkoa wa Tabora na tumeona imefanya vizuri kwenye zao la tumbaku, na lengo letu ni kwamba baada ya kumaliza zao la tumbaku twende kwenye mazao mengine yote ikiwemo korosho, pamba na zao mengine yote ambayo wakulima wetu wanaweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba wanapata ajira kwenye eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, nashukuru kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha kwa heshima kubwa sana katika kijiji cha ushirika kilichopo kwenye maonyesho ya Nane Nane hapa Nzuguni, Dodoma. Na awali ya yote nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia afya njema na kutuwezesha kukutana katika tukio hili muhimu. Aidha, tunashukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa kutenga muda wako na kutembelea kijiji hiki. Uwepo wako katika tukio hili unatoa heshima kubwa sana kwa sekta ya ushirika na unatoa hamasa kwa mamilioni ya wananchi na wanachama wa ushirika nchini kuendelea kushiriki kamilifu katika maendeleo ya uchumi wa taifa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kijiji cha ushirika ni dhana maalum iliyoandaliwa ili kuonyesha kwa vitendo maisha halisi ya mfumo wa ushirika na namna ambavyo vyama vya ushirika vinahudumia wanachama wake kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mnyororo wa thamani. Kijiji hiki kinawakilisha ujumuishi wa shughuli za ushirika kwa kuonesha huduma mbalimbali zinazopatikana kupitia vyama vya ushirika ikiwemo uzalishaji, ukusanyaji wa mazao, uchakataji na uongezaji wa thamani, masoko, huduma za kifedha ambapo tuna vyama vya akiba na mikopo, lakini huduma za bima, pembejeo za kilimo, elimu na mafunzo, matumizi ya teknolojia pamoja na uwekezaji unaowanufaisha wanachama. Kwa kutembelea kijiji hiki, mgeni rasmi, yeyote anayepita katika vijiji hivi anapata picha halisi ya jinsi ushirika unavyounganisha wananchi, kuwawezesha kiuchumi na kuboresha maisha yao kupitia umiliki wa pamoja, ushiriki wa kidemokrasia na mgawanyo wa manufaa kwa wanachama. Hivyo, kijiji hiki cha ushirika si eneo la maonyesho tu, bali ni taswira ya mchango wa ushirika katika maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi na makamu wetu wa rais, sekta ya ushirika imeendelea kuwa ni nguzo muhimu katika kuwezesha wananchi kiuchumi kupitia kilimo, masoko, huduma za kifedha, uwekezaji na uongezaji thamani wa mazao. Na kupitia maonesho haya tumepata fursa ya kuonyesha mafanikio hayo, ubunifu wa mchango wa vyama vya ushirika katika kuinua maisha na jamii kwa ujumla. Na vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kuchukua nafasi hii kwa kipekee sana nitoe shukrani zetu za dhati sisi kama wanaushirika kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuimarisha mazingira wezeshi ya maendeleo ya ushirika hapa nchini kwa kupitia maboresho ya sera, sheria na programu mbalimbali zinazochochea ukuaji wa sekta hii muhimu. Mgeni rasmi, Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania linaendelea kushirikiana kwa karibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha ushirikishi wa vyama vyote katika masuala ya utawala bora ili kuhakikisha ya kwamba vyama vyetu vinafanya kazi kwa weledi na kuhakikisha ya kwamba ile tija inayotarajiwa inafikiwa. Na kwa kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kwa mara nyingine tena nikushukuru sana wewe kwa kutenga muda wako kuja kijijini hapa na kuweza kushiriki nasi katika siku hii maalum ya siku ya ushirika katika maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu wa 2026. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Makamu wa Rais Daktari Emmanuel John Nchimbi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Singida, natambua uwepo wa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dodoma ndugu yangu Jabir, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Wakili Msomi Ng'wasi Kamani, Mkurugenzi wa Tume ya Ushirika na Mrajisi wa Ushirika nchini, nitambue uwepo wa mbunge wetu wa jimbo la Dodoma, lakini na manaibu katibu wakuu na viongozi wote wakiongozwa na mkurugenzi wa TFC, lakini na makamu mwenyekiti wa Tume ya Ushirika. Kazi na utu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimepewa jukumu la kuzungumza kidogo kisha nikukaribishe kwa ajili ya matukio muhimu mawili. Na mimi kwenye kidogo nisisitize tu kwamba kwa kweli taarifa zetu za kina zimetolewa hapa na mrajisi wetu wa vyama vya ushirika au wa Tume ya Ushirika nchini ambaye ndiye mkurugenzi pia, lakini pia na mkurugenzi wetu mtendaji wa TFC kwa maana ya shirikisho la vyama vya ushirika. Kikubwa tu kwetu, bado nchi yetu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, inaamini katika ujamaa na kujitegemea. Na nguzo moja muhimu ya ujamaa na kujitegemea ni ushirika, kukusanya nguvu kwa pamoja na kujenga uchumi kwa pamoja. Na kwa hiyo kwetu kwenye maadhimisho haya ya Nane Nane, moja ya jukumu muhimu ilikuwa ni kutenga siku maalum kwa ajili ya ushirika ili kuupa heshima yake, hadhi yake na thamani yake. Ndiyo maana tukakuomba uridhie kuwa mgeni rasmi wa siku hii muhimu, na kwa kweli tunakushukuru sana. Na nilikuwa na teta teta hapa na watu wawili watatu, wanasema heshima ulioipa siku hii inadhihirisha kwamba ushirika sasa unaenda kuwa ushirika kweli kweli. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Amesema hapa mrajisi ndugu yangu Daktari Ndiege kwamba moja ya eneo la msingi kumekuwa na changamoto kidogo umo ndani kwenye baadhi ya maeneo ya uaminifu ndani ya ushirika, lakini niwapongeze, wakaja na mkakati wa udhibiti wa kina uliobeba kauli mbiu inayosema linda ushirika, chagua uadilifu. Na kwa kweli matokeo yake yameanza kuonekana, ingawa naona wakiendelea kuweka msisitizo ili kusukuma ajenda ya kulinda ushirika na kuchagua uadilifu ili mali zile zilizopatikana kwenye umoja huo ziendelee kuwanufaisha wote kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, maadhimisho ya mwaka huu tumeyapa kauli mbiu ambayo inasema tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira 2050. Kauli mbiu hii kwetu sisi inatusukuma kwenye eneo la msingi sana, kwa sababu tukilima tu bila kuwa na uhakika wa soko tunatengeneza liability, mzigo kwa mkulima. Mkulima hawezi kupata manufaa ambayo anayakusudia na hamu ya kurudi shambani inakufa. Kwa hiyo tumesema kwanza tunatambua soko, lakini tukishatambua soko tunaongeza tija, na kwa ujumla tunakuwa tumejielekeza kwenye kutekeleza malengo ya dira yetu ya 2050. Kwa kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Najua tumetumia leo na tumekutembeza kwenye shughuli nyingi sana, utuwie radhi, lakini ni matamanio yetu yaliyobeba dhamira ya kukufanya upate sura pana ya kile ambacho kinafanyika ndani ya uwanja huu. Sasa nimepewa jukumu la kukuomba uridhie kutufanyia mambo mawili na baadaye uzungumze nasi, utuelekeze na kushauri kwa namna utavyoona inafaa. Sasa nitumie nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya zoezi la kwanza la uzinduzi wa taarifa ya uthaminishaji mali za ushirika, alafu tuendelee na la pili na baadaye nikukaribishe rasmi sasa kuzungumza na wanaushirika waliopo hapa na Watanzania nzima. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Utamkabidhi Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vitabu vitano, atavizindua. Asante, na mimi nitahesabu 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Taarifa ya uthaminishaji wa mali za vyama vya ushirika imezinduliwa. Naomba tupige makofi mengi tena. Ushirika oye! Kijiji cha ushirika oye! Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kuzindua taarifa hiyo, nitaomba ukabidhi. Utamkabidhi kitabu cha kwanza Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo, mbunge, waziri wa kilimo. Baada ya hapo utamkabidhi Mheshimiwa Halima Dendego, mkuu wa mkoa wa Singida. Atafuatiwa Daktari Benson Ndiege. Atafuatiwa na Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, mbunge, naibu waziri. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, nitakuomba kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma Mheshimiwa Alhaj Jabir Shekimweri ukapokee. Asante sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, baada ya kuzindua na kukabidhi taarifa hizo kwa viongozi hao tuliowataja, nitaomba ubaki na Mheshimiwa Daniel Godfrey Chongolo. Nitaomba viongozi wengine turudi tuketi. Itifaki inayofuata sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni waziri mwenye dhamana ya kilimo kukuongoza kuelekea kwenye eneo lililoandaliwa ambako unakwenda kuzindua mfumo wa ushirika bima. Mheshimiwa Waziri, kwa heshima na taadhima, naomba umwalike Mheshimiwa Makamu wa Rais aelekee kwenye eneo la uzinduzi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, taanza na 3, 2, 1.
Kupitia ajenda yetu ya mageuzi vijijini, tunatamani sana vyama vya ushirika vihamasishe wanaushirika kuwa na bima zao.
Kwa muda mrefu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa na ndoto ya kuanzisha bima itakayowalinda wakulima wote nchini. Mpango huu sasa umetimia. Serikali kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania inawaletea programu ya ushirika bima. Programu hii inalenga kulinda mazao kama tumbaku, pamba, korosho, kahawa, ufuta, mkonge, miwa pamoja na mali na afya za wakulima nchini. Mazao haya yatalindwa dhidi ya majanga asilia kama vile ukame, wadudu, mafuriko, mvua za mawe, ukungu, moto, upepo mkali. Pia bima inamlinda mkulima katika kipindi chote cha shambani hadi kwa mnunuzi wa mwisho. Kufanikisha hili, hatua ya kwanza imeanza na mfumo wa kidijitali ulioandaliwa na mtaalamu mshauri Wintrust Insurance Brokers Limited kwa usimamizi wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika na Shirikisho la Vyama vya Ushirika Tanzania. Mfumo huu umeanza majaribio mkoani Tabora kwa kusajili wakulima wa tumbaku. Wakulima waliosajiliwa jumla mkoani Tabora ni 32,273 kati ya 49,749. Ekari jumla za wakulima zilizosajiliwa ni 377,078. Ekari za tumbaku zilizosajiliwa ni 117,748. Wakulima waliokewa GPS coordinates kwa wilaya za majaribio Uyui, Tabora Manispaa na Nzega ni 1552 kati ya 8200, na zoezi bado linaendelea. Mfumo huu unakusanya taarifa za mkulima kama NIDA, umri, picha na familia yake kwa ajili ya huduma za bima ikiwemo bima ya afya na bima ya maisha. Sio hivyo tu, mfumo unachukua majira nukta, yaani GPS coordinates za shamba, eneo lililopo, ukubwa wa ekari na matarajio ya mavuno. Pia inamwezesha mkulima au shirika kuripoti majanga ya kibima kwa njia ya kidijitali moja kwa moja kwenda makampuni ya bima bila kuchelewa. Ushirika bima kupitia mfumo huu unaleta ufanisi, uwazi na uwajibikaji kwa wadau wote kwenye mnyororo wa thamani wa ushirika. Ushirika Bima,
Pamoja tunalindwa.
Nianze kwa kueleza furaha yangu ya kupata fursa ya kutembelea kijiji cha ushirika ndani ya viwanja vya maonyesho ya Nane Nane na kujionea huduma na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanywa na vyama vya ushirika nchini. Nampongeza na kumshukuru kwa dhati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kusimamia mageuzi na kuimarisha maendeleo ya ushirika nchini na kuhakikisha ushirika unaendelea kupewa kipaumbele na kuwahudumia wanachama ipasavyo. Nimekumbuka sehemu moja nilienda, tulikuwa tuna mkutano kama huu. Mgeni wetu mmoja alikuwa raia wa nchi ya kigeni, mzungu. Watu wakichelewa makofi anawakumbusha, hey, makofi makofi. Aidha, namshukuru Mheshimiwa Daniel Chongolo, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa kunialika na kunipa fursa hii adhimu ya kutembelea maonyesho ya Nane Nane katika kijiji cha ushirika. Ninawashukuru sana na kuwapongeza kwa maandalizi mazuri ya kijiji cha ushirika. Vile vile nawapongeza wanaushirika wote kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye maonyesho haya yanayotoa fursa ya kutangaza bidhaa na huduma mnazotoa kupitia vyama vya ushirika. Nimejionea bidhaa na mazao mbalimbali mnayozalisha pamoja na huduma za kifedha zinazotolewa na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, ambapo kwa pamoja shughuli hizi zinachangia kiasi kikubwa kukuza uchumi wa nchi yetu. Hongereni sana. Ndugu washiriki, katika kukuza sekta ya kilimo na kuongeza mchango wake katika uchumi wa taifa, serikali imedhamiria kutoa huduma bora kwa wakulima zikiwemo pembejeo na huduma za ugani kwa wakati. Mathalan, katika kuongeza matumizi ya mbolea nchini, serikali imeendelea kuimarisha upatikanaji na kuhimiza matumizi ya mbolea kupitia mpango wa ruzuku ili kuongeza tija na uzalishaji. Hivyo, katika usambazaji wa mbolea kuna jumla ya vyama vya ushirika 2571 ambavyo ni mawakala wanaosambaza mbolea kwa wakulima. Hii ni hatua kubwa na muhimu inayoendelea kufanywa na vyama vya ushirika katika kusogeza huduma kwa wakulima. Hali kadhalika, serikali imejikita katika kuongeza uwazi katika upokeaji wa mazao, kuimarisha usahihi wa vipimo na kuongeza imani ya wakulima kwa vyama vyao. Na hili serikali imewezesha usambazaji wa mizani za kidigitali 5558 kwenye vyama vya ushirika wa mazao AMCOS vyenye thamani ya shilingi bilioni 18.36. Hili linaenda sambamba na uwekezaji katika mfumo wa kidigitali ili kuwezesha upatikanaji wa taarifa sahihi na kwa haraka kupitia mifumo ya TEHAMA. Serikali pia imeendelea kuweka mazingira wezeshi yatakayohakikishia sera na sheria inayosimamia vyama vya ushirika inaendelea na mahitaji ya sasa na kujibu changamoto zilizopo.
Ndugu washiriki, kwa kutambua umuhimu wa ushirika katika kuwaweka wakulima pamoja, serikali inaendelea kuhamasisha wakulima, wafugaji na wavuvi kujiunga na vyama vya ushirika AMCOS vitakavyokuwa chanzo cha mikopo kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao na kuimarisha uwekezaji katika kilimo, ufugaji, uvuvi na viwanda vya kusindika mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi. Aidha, kuimarisha upatikanaji wa mitaji, serikali inaendelea kuhamasisha na kuzitaka taasisi za fedha kubuni bidhaa na huduma zitakazowezesha wananchi wengi kukopa ili kukuza mitaji yao. Nichukue fursa hii kuvipongeza vyama vya ushirika kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana, ikiwemo kuongezeka kwa asilimia 16.12 ya thamani ya mazao ya kupitia vyama vya ushirika kutoka shilingi trilioni 4.2 msimu 2024/25 hadi shilingi trilioni 4.9 msimu wa 25/26. Kukamilika kwa zoezi la utambuzi na uthaminishaji wa mali za vyama vya ushirika nchini, ambapo mali zenye thamani ya shilingi trilioni 1.008 zimetambuliwa na kufanyiwa uthaminishaji. Uwekezaji katika ujenzi wa ghala za kuhifadhi mazao, viwanda vya kuongeza thamani ya mazao na ununuzi wa malori ya kusafirisha bidhaa za mazao ya wakulima na kuchangia maendeleo ya jamii kupitia ajira za kudumu na muda mfupi na mchango katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu na afya. Ndugu washiriki, mitaji ni muhimu ili kuimarisha uwekezaji katika kilimo, ufugaji, uvuvi na viwanda vya kusindika mazao, mifugo na uvuvi. Ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji, serikali imeendelea kuhamasisha na kuzitaka taasisi za fedha kubuni bidhaa huduma na huduma nyingi zenye unafuu kwa ajili ya wakulima, wavuvi na wafugaji. Nimefarijika kuona Benki ya Ushirika inaendelea kufanya kazi nzuri ya kuwahudumia wakulima, wanachama wa vyama vya ushirika na wananchi kwa ujumla. Napenda kutoa rai kwa Wizara ya Kilimo kuhakikisha benki hii inakuwa na kuimarika ili kuwa suluhisho la kudumu la huduma za fedha kwa wakulima. Ushirika wenye uadilifu ni muhimu sana katika kujenga imani kwa wanachama na kuvutia uwekezaji zaidi. Kuimarika kwa ushirika kunategemea uwajibikaji, uaminifu na uadilifu wa wanachama na viongozi na watendaji wa vyama vya ushirika. Kwa msingi huo, kampeni ya Linda Ushirika, Chagua Uadilifu iliyozinduliwa hivi karibuni imekuja wakati mwafaka ili kuimarisha uwazi, uwajibikaji na mapambano dhidi ya vitendo vya ubadhirifu na rushwa katika vyama vya ushirika. Wito wa serikali kwa taasisi za umma na binafsi, wadau wa maendeleo na wadau wote ni kuipa ushirikiano Tume ya Maendeleo ya Ushirika katika kufanikisha utekelezaji wa kampeni hii muhimu inayolenga kutokomeza vitendo vya kihalifu ndani ya ushirika. Ndugu washiriki, ili kuimarisha utendaji kazi wa vyama vya ushirika na kuinua mchango wake katika kukuza uchumi wa taifa letu, naitaka Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuhakikisha ushirika unaendana na Dira 2050 inayoelekeza vyama vya ushirika kuwa na mwelekeo wa kibiashara na kuwa kichocheo muhimu cha ujenzi wa uchumi wa viwanda na ukuaji jumuishi wa taifa letu. Kutoa elimu na hamasa zaidi kwa wananchi wote ili kujiunga na vyama vya ushirika na kufikia lengo la mpango wa maendeleo ya miaka 5, kuhakikisha sekta zote na makundi yote muhimu hususan vijana na wanawake wanawezeshwa kuanzisha na kusimamia vyama vya ushirika na kuimarisha uongozi wa vyama vya ushirika pamoja na kuchukua hatua kali na za kisheria kwa vitendo vyote vya ubadhirifu. Kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwenu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika siku hii maalum ya ushirika katika maonyesho ya wakulima, wafugaji na wavuvi jijini Dodoma kupitia kijiji cha ushirika. Hakika nimeona na kujifunza mengi kuhusu huduma na shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanywa na vyama vya ushirika nchini. Asanteni sana kwa kunisikiliza.